Rais wa Uturuki Tayyip Erdogan amesema kwamba anafuatilia kesi ya mwandishi wa habari wa Saudi Arabia Jamal Khashoggi aliyetoweka wiki iliyopita na kueleza matumaini ya kupatikana kwake. Shirika la habari la Reuters limeripoti kwamba maafisa wa Uturuki wanaamini kwamba Khashoggi ameuawa akiwa ndani ya ubalozi wa Saudi Arabia mjini Istanbul wiki jana, katika tukio ambalo wameeleza kuwa la makusudi lililomlenga mkosoaji mkubwa wa utawala wa ufalme wa Ghuba. Erdogan amewaambia waandishi wa habari kwamba wachunguzi wanatazama video zilizorekodiwa pamoja na kufuatilia watu wanavyoingia na kutoka kwenye uwanja wa ndege, akiongezea kwamba Uturuki itasubiri ripoti ya wachunguzi. Wizara ya Afya ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema kwamba watu wasiopungua 39 wamefariki na zaidi ya 80 wamelazwa hospitali wakiwa na majeraha ya moto baada ya trela la kubeba mafuta kugongana na gari jingine magharibi mwa nchi hiyo. Ajali hiyo ilitokea katika kijiji cha Mbuba karibu na mji wa Kisantu, kiasi cha kilomita 200 kusini magharibi mwa mji mkuu Kinshasa. Walioshuhudia wamesema kwamba wakazi wa kijiji walikimbilia kuchota mafuta punde tu baada ya ajali kutokea. Moto ulitokea wakati wanachota mafuta na kusambaa hadi katika maboma yaliyo karibu. Wizara ya Afya inasema kwamba watu 20 waliaga dunia papo hapo, zaidi ya 100 walifikishwa hospitali na 19 kufa baadaye. Mkutano kati ya afisa wa ngazi ya juu wa Marekani na wanadiplomasia wa China umeanza leo Jumatatu bila msisimuko wowote. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo na waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi wakinyosheana vidole, huku uhusiano kati ya Marekani na China ukiendelea kuharibika. Japo viongozi hao wawili walibadilishana mapendekezo ya kidiplomasia na kusisitiza umuhimu wa ushirikiano, matamshi yao katika vikao na waandishi wa habari wakati wa kuanza kwa mkutano wao ulikosa msisimuko ilivyo kawaida. Wang amesema kwamba vikwazo vya kibiashara vilivyowekwa na Marekani pamoja na swala la Taiwan vimesababisha uhusiano mbaya kati ya nchi hizo mbili, naye Pompeo akisema kwamba kuna masuala ambayo ni ya msingi ambayo hawakubaliani. Takriban watu 5,000 hawajulikani walipo katika mji wa Palu huko Sulawesi nchini Indonesia, zaidi ya wiki moja baada ya tetemeko kubwa la ardhi lililosababisha kimbunga kikali kutikisa eneo hilo. Maafisa wanaamini kwamba idadi kubwa ya watu wamefunikwa na vifusi vya nyumba na matope katika mji ya Petobo na Balaroa zilizoshuhudia uharibifu mkubwa. Katika miji ya Petobo na Balaroa, maporomoko ya udongo na hali ya majimaji wakati wa tetemeko la ardhi na kimbunga kisha kuwafunika watu. Maafisa wa uokoaji wataacha shughuli ya kutafuta miili ya watu Alhamisi wiki hii, huku idara ya majanga ya dharura ikisema kwamba idadi ya watu ambao wamekufa imefikia watu 1763 baada ya tetemeko la ardhi lenye uzito wa 7.5 kwenye kipimo cha Richter kupiga eneo hilo. Mkuu wa shirika la kimataifa la polisi Interpol nchini China aliyejiuzulu katika mazingira ya kutatanisha baada ya kurejea nyumbani kwake anachunguzwa na makosa ya uhalifu. Taarifa ya maafisa wa upelelezi imetolewa wakati mke wake Meng Hongwei ameeleza hofu kwamba maisha ya mume wake yamo hatarini baada ya kupokea ujumbe mfupi wa simu ya mumewe ikiwa na picha ya kisu. Utawala wa Beijing haujasema lolote kuhusu hatima ya Meng ambaye pia ni waziri msaidizi wa usalama wa umma wa China tangu kutoweka kwake kuripotiwa na maafisa wa Ufaransa Ijumaa wiki jana. Mamlaka ya kuchunguza kesi ya ufisadi dhidi ya maafisa wa serikali nchini China imesema Jumatatu wiki iliyopita kwamba Meng anachunguzwa kwa kukiuka sheria na baadaye Interpol ikatoa taarifa kwamba Meng alikuwa amejiuzulu. Na tetemeko kubwa la ardhi lenye ukubwa wa 5.9 kwa kipimo cha Richter limetikisa pwani ya kaskazini magharibi mwa Haiti na kusababisha wasiwasi mkubwa kati ya wakazi waliokimbia nyumba zao na kusimama barabarani. Mji wa Port-de-Paix umeshuhudia uzito wa tetemeko hilo. Watu 188 wamejeruhiwa na nyumba kadhaa kuharibiwa. Mwaka 2010 watu zaidi ya 200,000 waliuawa na zaidi ya 300,000 kujeruhiwa vibaya baada ya tetemeko la ardhi kupiga mji huo wa Port-au-Prince.